I can't believe it. Siwezi kuamini. Oh my God. Wema Sepetu amejifungua. Wema Sepetu amejifungua. Oh my God. What a blessed. Hii ni utukufu tunaweza kusema wa Mungu kwa Wema Sepetu na Whozu. Just imagine, kwa miaka mingi Wema Sepetu ana hustling kupata mtoto. Miaka mingi. Final mwaka 2026 Wema Sepetu hawezi kuusahau kabisa kwenye maisha yake. Whozu ni kumbukumbu ambayo itabaki kwenye maisha ya Wema Sepetu. Oh my God. Masaa machache tu Whozu ameweza kushare clip akithibitisha kwamba mke wake, mpenzi wake Wema Sepetu amejifungua. Na good news, Whozu amepata mtoto wa kiume. Oh my God. Noma. Just imagine wale wote ambao walikuwa wakimsema vibaya Wema Sepetu leo wapo kwenye hali gani? Just imagine wale watu wote ambao walikuwa wanamsema Wema Sepetu ni tasa zai. Usimkatie mtu tamaa. Mungu wakati wake ukifika kila kitu kinawezekana. Believe me, trust me. Wema Sepetu amehangaika hustling miaka na miaka kutafuta mtoto. Ametembea na wanaume wengi tu. For this time around, Whozu is a perfect man ambaye ameenda kutatua ile ndoto yake na kilio chake kumfuta machozi. Nimetembelea kwenye comment, nimekutana na comment nyingi za mastar. Oh my God. Wopla, Aunty Ezekiel, Kajala. Just imagine wote ni marafiki zake na Wema Sepetu. Wote wana watoto. Aunty Ezekiel ana watoto almost 2 kids. Kajala na mtoto Paula yule. Wopla the same. Aunty Ezekiel 2 kids. Just imagine huyu Wema alikuwa anajisikiaje? Marafiki zake wote ambao walianza harakati pamoja na familia. Yote kwa yote, utukufu kwa Mungu, kwa sababu hey, haikuwa jambo lepesi. Whozu, waambie umetumia nini mzee baba? Noma. Hey. Amejifungua mtoto wa kiume. Cha kufanya, weka comment yako kwenye upande wa comment hapo. Umepokea hii habari kwa ukiwa na hali gani? I'm so shocked, nimestuka. Lakini pia subscribe katika YouTube channel yetu kuhakikisha unapata taarifa zote ambazo zina happen ndani ya mipaka hii ya Tanzania.